Tumepata nafasi ya kuzungumza na Nandy, na hapa Nandy amemjibu Vanessa Mdee kutokana na kile ambacho alikidai kwamba muziki ni ushetani. Na kama unakumbuka interview ambayo ameweza kuifanya Vanessa Mdee kupitia redio ya Clouds Media, aliweza kuzungumza na kuweka wazi kabisa kwamba sababu ambazo yeye zilimfanya akaacha muziki, lakini pia kuna moja kati ya management ambayo iliwahi kutaka kufanya naye kazi na masharti yalikuwa ili kutoa wimbo lazima upelekwe kwa mganga. So Vanessa Mdee akawa amezungumza na kuweka wazi kabisa kwamba muziki umejaa ushirikina na mambo mengi sana. So hapa tumempata Nandy, na Nandy na yeye ameamua kufunguka kile ambacho anakiamini kwa sababu ameachia goma lake jipya, na sisi tukatamani kufahamu, je, kaupeleka kwa mganga ushirikina na yeye anauamini? Tuko na Nandy hapa, endelea kutufuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii.
Ilikuwa ni picha tu, hatukuongelea kuhusu project. Labda tutaangalia kama inawezekana kufanya project.
Lakini unatamani pia kufanya kazi na Reggie.
Kiukweli sikufikiria, why not? Kila mtu ningetamani hivyo, lakini sikufikiria hivyo. Yeah.
Tunaumaliza mwaka huu. Mwaka by the way tumekuwa blessed na album, wasanii wameachia album wengi sana kwa mwaka huu, na Zuchu pia tumeona ametangaza kuachia album. Kwa mwaka huu haukuwa na plans zote za kuachia album au tutegemee mwaka kesho?
No, ni mwakani. Ni mwakani ndo nitaachia album.
Kipindi track list za ngoma zilizotoka kwenye hii album ya Zuchu, tulitegemea pia tutakuta hata featuring yako hata moja. Hamjawahi kutamani labda kufanya ngoma kwa pamoja na Zuchu? Kwa sababu tumeona mmekuwa ni kama mna ukaribu pia.
Yeah, ni marafiki, tuna ukaribu. Lakini ukaribu wetu hatujawahi kuongelea kushirikishana kwenye nyimbo.
Kwa hiyo umekuwa ni ukaribu wa vipi sasa ni jamani?
Ni marafiki, unajua mimi na yeye ni rafiki yangu long time. Tumefanya yote mashindano ya Techno and tunajuana. Yeah.
Lakini tutegemee pia project hata pamoja wewe na Zuchu.
Itakapofikia management zikiamua tutafanya.
Ya, Nandy nikupongeze kwanza, umekuwa ni moja kati ya msanii ambaye kwa mwaka huu nikisema msanii ambaye amesikilizwa sana ni moja kati ya kwa hiyo pia umesikilizwa sana kwa sababu tukiangalia hata kwenye mtandao wa Apple Music ndio umeongoza kwa mwaka huu 2024 ukiwa nambari moja pale na ngoma yako ya Da.
Yeah.
Nataka ushare moment na sisi, how you feel baada ya hii moment ambayo imetokea hapa, kuwa ni msanii ambaye umesikilizwa zaidi na umewapita hata wasanii wengine hawa ambao ni wakubwa hapa nchini Tanzania.
Nishukuru mashabiki kwa sababu mashabiki ndio walionipa sikio na wameifikisha pale, na nishukuru producer Stukizi kwa kutengeneza kitu bora, na nijipongeze kwa kuweka vocal iliyonyooka. So nashukuru tu. Yeah.
Nataka ushare moment na sisi kidogo. Wasanii mmekuwa mnazunguka sana mikoa mbalimbali, sehemu mbalimbali, na kumekuwa na imani mbalimbali ambazo zinatokea, labda imani za kishirikina. Wewe kama msanii umezunguka sehemu mbalimbali, hujawahi kukutana na vitu kama hivi, imani za kishirikina?
Sijawahi.
Kwa hiyo kauli ya Vanessa Mdee aliyosema kwamba Bongo Flava, yani usanii ni kama vile unapita na maagano ya kichawi, kwako wewe umechukuliaje?
Maagano ya kichawi.
Sijaamini.
Kwa nini?
Kwa sababu haijanitokea, sasa siwezi ongelea kitu ambacho sikijui. Siamini vitu hivi.
Okay, speaking from hizo digital platform pia tumeona baadhi ya mitandao wametoa orodha ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Lakini pia tumeona msanii wako Yami amekuwa pia pointed kwenye zile orodha.
Yeah.
Unajisikiaje by the way kuona msanii ambaye umemshika mkono kwenye record label yako amekuwa na amepokelewa kwa ukubwa sana?
Nashukuru mashabiki kwa kumpokea. Effort yetu inaonekana, na pia Yami anajitahidi sana kutengeneza muziki mzuri. Kwa hiyo namuombea azidi kufanikiwa.
The time umemuintroduce na una introduce ile record label ya The African Princess mpaka sasa hivi imekatika kama mwaka mmoja kama sio miwili.
Yeah.
Tutegemee tena msanii mwingine au Yami ndo kitinda mimba?
Inshallah tusubirie mambo mazuri yanakuja.
Okay, tumalize interview, neno moja kwa mashabiki zako.
Nawapenda, endelee kuenjoy Mlete, it's a holiday.
Nandy, nataka tuzungumze naye mawili matatu, lakini pia wote tunafahamu sasa hivi ana new joint yake anaitwa Mlete. Tuzungumze naye mapokezi yamekuaje mpaka sasa hivi. Anakuaje Nandy?
Poa, mambo.
Safi, kwema.
Kwema.
Umependeza sana.
Nashukuru.
Hatari. Hii dress code ina represent ngoma yetu mpya Mlete.
Sijajua mimi nimevaa tu. Yeah.
By the way, hongera sana, ngoma yako ni kali sana, imekuwa ni ngoma fulani hivi watu wana have a fun mitaani, challenge nyingi.
Nashukuru.
Mpaka sasa hivi mapokezi yakoje by the way?
Yako vizuri, ndo kwanza tuna siku 5 and comment nyingi, challenge ni nyingi, ba mtaa umechafuka ya.
Kila kona. Na challenge ni nyingi.
Sana.
Idea ya ngoma ilikuja vipi ya Mlete?
S2kizzy alitamani nifanye kitu kama hicho kwa sababu mwaka mzima sijatoa nyimbo ya kucheza na nini, akaniambia Nandy, huwezi kufunga mwaka bila kuwa na beat la kuchangamka na topic ya kitofauti. So nilienda studio wakatengeneza, then nika jump in, ikawa hivyo.
Kinyamwezi. By the way, Mlete imekuja kwenye kipindi cha kumaliza mwaka na imekuwa ni moja kati ya ngoma pia toka ulivyoiachia. Wiki haijamaliza, ina siku kama 6, imekuwa na mapokezi makubwa sana. Nikipita pale kwenye mtandao wa YouTube still ile visualizer ipo trending. Chupa linakuja lini?
End of this year, mwisho wa mwaka huu, yani tarehe za mwisho au mwanzo wa mwaka kesho.
Nikipitia zile music video zako recent kuanzia Totolimi mpaka Sina Usemi ambao umefanya na Harmonize, zinataja pia kama moja kati ya music video zenye ubunifu mkubwa sana kwa mwaka huu ukiwa umefanya na Director Ken. Tutegemee pia hata hii Mlete utampa Director Ken.
Yeah, tayari ameshaiandaa, atafanya Director Ken.
Hem, tupe story behind kati yako na Director Ken kwa sababu tumeona kamekuwa ni kama ka chemistry kazuri hivi kwenye music production.
I think tuna mawazo sawa, tunaelewana, tukifanya kitu tunatamani kitokee vile ambavyo tunatamani kitokee na kinatokea, yeah.
Kitu gani ambacho kinakufurahisha hasa ukishakuwa unafanya kazi na Director Ken ambacho kinamtofautisha na madirector wengine ambao umefanya nao kazi?
Madirector wote wengi niliofanya nao wanafanya vizuri. Na wengi wao na chemistry nao, lakini pia Director Ken tumetokea kubond kwa sababu tuna vision ile moja, yani ninapompa kitu anapokiboresha anakiboresha vile ninavyotamani kiwe.
Mimi ni moja kati ya mtu ambaye pia nilihudhuria kwenye ile show ya Kesto Right, na niliona performance yako ilikuwa performance kali sana, the way ulivyopanda kwenye stage, lakini pia mpaka ulivyofanya performance ikaisha. Maandalizi yalikuwaje? Ulitumia muda kiasi gani mpaka kutuandalia performance yenye ubora kiasi kile?
Wiki mbili kiukweli. Tulitafuta creativity wiki mbili. Yeah.
2 weeks only. Na ikatoka kitu kama kile.
Yeah.
Vibe kwenye stage ilikuwaje? Msichana si experience zile moment kwenye stage tuliona bana.
Ilikuwa too much pressure, kama vile muda umeisha sana.
Idea ya ngoma ilikuja vipi ya Mlete?
S2kizzy alitamani nifanye kitu kama hicho kwa sababu mwaka mzima sijatoa nyimbo ya kucheza na nini, akaniambia Nandy, huwezi kufunga mwaka bila kuwa na beat la kuchangamka na topic ya kitofauti. So nilienda studio wakatengeneza, then nika jump in, ikawa hivyo.
Kinyamwezi. By the way, Mlete imekuja kwenye kipindi cha kumaliza mwaka na imekuwa ni moja kati ya ngoma pia toka ulivyoiachia. Wiki haijamaliza, ina siku kama 6, imekuwa na mapokezi makubwa sana. Nikipita pale kwenye mtandao wa YouTube still ile visualizer ipo trending. Chupa linakuja lini?
End of this year, mwisho wa mwaka huu, yani tarehe za mwisho au mwanzo wa mwaka kesho.
Nikipitia zile music video zako recent kuanzia Totolimi mpaka Sina Usemi ambao umefanya na Harmonize, zinataja pia kama moja kati ya music video zenye ubunifu mkubwa sana kwa mwaka huu ukiwa umefanya na Director Ken. Tutegemee pia hata hii Mlete utampa Director Ken.
Yeah, tayari ameshaiandaa, atafanya Director Ken.
Hem, tupe story behind kati yako na Director Ken kwa sababu tumeona kamekuwa ni kama ka chemistry kazuri hivi kwenye music production.
I think tuna mawazo sawa, tunaelewana, tukifanya kitu tunatamani kitokee vile ambavyo tunatamani kitokee na kinatokea, yeah.
Kitu gani ambacho kinakufurahisha hasa ukishakuwa unafanya kazi na Director Ken ambacho kinamtofautisha na madirector wengine ambao umefanya nao kazi?
Madirector wote wengi niliofanya nao wanafanya vizuri. Na wengi wao na chemistry nao, lakini pia Director Ken tumetokea kubond kwa sababu tuna vision ile moja, yani ninapompa kitu anapokiboresha anakiboresha vile ninavyotamani kiwe.
Mimi ni moja kati ya mtu ambaye pia nilihudhuria kwenye ile show ya Kesto Right, na niliona performance yako ilikuwa performance kali sana, the way ulivyopanda kwenye stage, lakini pia mpaka ulivyofanya performance ikaisha. Maandalizi yalikuwaje? Ulitumia muda kiasi gani mpaka kutuandalia performance yenye ubora kiasi kile?
Wiki mbili kiukweli. Tulitafuta creativity wiki mbili. Yeah.
2 weeks only. Na ikatoka kitu kama kile.
Yeah.
Vibe kwenye stage ilikuwaje? Msichana si experience zile moment kwenye stage tuliona bana.
Ilikuwa too much pressure, kama vile muda umeisha.